E bwana, msanii Harmonize ameweza kufurahishwa na kitendo cha Diamond Platnumz hapa kwa lile tamasha ambalo limefanyika maeneo ya Zanzibar kule kwenye show kubwa ya Trace Awards ama kwenye show kubwa ya kutoa tuzo za Trace bwana. Sasa msanii Harmonize baada ya kufika pale akaona magari makubwa makubwa, pia akaona ndinga za Diamond Platnumz vile zilivyokuwa zimepakiwa. Pia gari lake la kifahari ambalo linajulikana kama vile Rolls Royce ilikuwa iko maeneo ya pale, na ikumbukwe Zanzibar pale ni lazima hauwezi ukavuka, hakuna barabara, labda uvuke na kidau ama uvuke na boti. Sasa Harmonize ameonyesha kumshangao sana kwa kushangaa kuwa Diamond Platnumz haya magari yamevukaje mpaka yakafika hapa. Sasa baada ya kufika pale kwenye parking ile ya magari ya Diamond Platnumz amejirekodi huku akiwa anacheka sana, huku akiwa anauliza bwana, haya magari yamefikaje hapa, ama yameweza kupaa ama yameogelea? Na huku akisema kwamba Diamond Platnumz naye yani anataka watu watakaokuja hapa waje waulize ni huyu ndo Simba la Masimba Dangote. Yani Harmonize huyu anaongea kinafiki nafiki kweli. Anasema Diamond Platnumz amefanya hivi ili anataka aonekane tu, wageni wakija pale waanze kuuliza hii gari ni ya nani ama ni ya Diamond Platnumz. Harmonize hivyo ndo ameweza kuandika na kushare video yake akiwa anacheka magari ya Diamond Platnumz. Japo kuna watu wengine wamesema kwamba ni ushamba kwenda mahali kubeba magari yote yako, so unaweza tu kaenda kwa ndege na ukatulia tu. Lakini wengine, kuna jamaa fulani anasema alichokifanya Diamond Platnumz ni kitu kizuri sana, sababu hivyo hiyo ndiyo kujibrandi. Yani hata watu wakija pale waweze kuuliza bwana, kwani huyu msanii ni nani mwenye Rolls Royce, ni msanii yupi? Sasa wakitaka kukujua hivyo ndio jina lako linazidi kuwa juu. Lakini kitendo cha Harmonize kushangaa magari ya Diamond Platnumz ni kitendo cha ushamba sana. Inaonyesha Harmonize ikifika ni upande wa branding, basi bado hajui kujibrand, ndio maana mpaka sasa anazidi kushangaa shangaa bwana, ila watu wanajua kucomment kinafiki kweli. Lakini kuna mchizi ambaye anajulikana kama vile Dudubaya. Dudubaya huyu bana ni msanii mkongwe huyu wa zamani sana. Alikuwa akihit sana, lakini unakumbuka ngoma yake nampenda mpenzi asiyependa chapa. Ile ngoma yake alikuwa mwanzo akishikana na Mr Nice, kikulacho kinguoni mwako unacheka naye kumbe anaona gere. Bwana huyo ni Mr Nice, walikuwa na Dudubaya kipindi hicho cha mwaka kama 1000 ama 2000 hapo, walikuwa wanatisha kinyama yani. Lakini kwa sasa unajua kila kitu ni time, mtazamaji. Hata Diamond Platnumz unamuona kuna wakati tu atanyamaza na kuna wakati kutakuja wasanii wengine, yani kutakuja, kila kizazi kina wasanii wake. Ndo hivyo bwana. Sasa hivi kizazi cha Gen Z kina wasanii wake. Kila kizazi kitakuja na wasanii wake na watazidi kukubalika kulingana na huo wakati. Sasa huyu Dudubaya nimepata nafasi ya kumhoji, anasema kwamba eti yale magari ambayo Diamond Platnumz ameweka kwa parking yake ikiwemo ile Rolls Royce, yale sio magari ya Diamond Platnumz, sababu pale Zanzibar ni viboti tu ndio viko pale. Sasa magari yake itakuwa yamevuka vipi? Na vile viboti havivukishi magari, vinavukisha watu. Sasa hayo magari yatakuwa yamevuka vipi? Sasa Dudubaya anasema kwamba ni watu si wajinga, yeye ameshaelewa mchongo wa Diamond Platnumz. Ameenda kuomba magari kule kule maeneo ya Zanzibar, alafu akayaweka majina yake na kwenye number plate pale akaweka majina yake. Sasa Dudubaya hichi ndicho kitu anachotuelezea, anatuambia kwamba msishangae sababu yale magari kuna washikaji zao wako upande ule ule wa Zanzibar. Kuna washikaji wa Sallam SK, kuna washikaji wa Babu Tale, kuna washikaji wa Mkubwa Fella na ambao pia wao wana magari makubwa makubwa. Sasa wao wamechukua wamekodi tu magari kutoka kwa washikaji zao kule kule, halafu bado wakaandika number plate pale, wakaandika Diamond Platnumz Simba la Masimba, ndio wakaja kupati nazo. Lakini swala la magari Kuvushwa Dar es Salaam mpaka huku Zanzibar, basi hakuna swala kama hilo. E bwana, Dudu Baya anazidi kukatalia kwamba gari zile zimeweza kuvushwa kivukoni pale Zanzibar. Sasa lakini kuna watu wengine hapa wana comment, naona ana comment anasema kwamba Zanzibar kuna meli fulani ambao huwa inavukisha mpaka magari. Sasa kitu kama hicho basi kinawezekana. Kinawezekana. Swala la magari kuvukishwa upande wa pili ni jambo rahisi, sababu kuna meli inabeba hadi magari 10. Kwa hiyo basi hicho ni kitu ambacho kinawezekana. Mtazamaji, sijui wewe unasimama upande gani? Kama unasimama upande wa Dudu Baya unatuambia kwamba msanii Diamond Platnumz magari yake yale ameyakodi kule kule kwa washikaji zake tu. Lakini wengine wanasema kwamba haitakodi ile Rolls Royce ni hiyo hiyo, kwani haitakuwaje amekodi? Ama Dudu Baya akili yake ishavurugwa ama Dudu Baya amekunywa pombe, mbona anaongea vitu visivyo na msingi? Sasa mtazamaji, kama unakubaliana na alichokiongea Dudu Baya kusema kwamba magari yale yamekodiwa kwa washikaji zao kule za Zanzibar, dondosha comment hapo unaandikie Dudu Baya na mkubali. Lakini kama unaona Dudu Baya ni kama amelewa hapa ama ashapiga vitu vyake, basi nidondoshe comment unaambie bwana, mimi sikubaliana na Dudu Baya. Dudu Baya huyu itakuwa amekorogeka ama huyu Dudu Baya itakuwa amelewa, sababu hata kama ni kukodi utakodije gari zinazofanana zile zile, sababu Rolls Royce unaambiwa kuipata pale maeneo ya Bongo ni kidogo sana. Sasa sijui utaenda kukodi kwa nani, na kama kukodi ni rahisi, kila mtu angeweza kukodi bwana. Ila huyu Dudu Baya ni mnafiki, ndio maana anaitwa Dudu Baya.